Haya mtazamaji, sasa kama wewe ni boy child kama mwenzangu hapa Salim, taarifa hii inakuhusu. Wanaume wametakiwa kusimama kidete na kuchukua nafasi yao katika jamii. Hii ndiyo kauli mbiu iliyojitokeza katika kongamano la kwanza la wanaume lililoandaliwa mjini Eldoret.
Baadhi ya waliotoa ushauri wao katika kongamano hilo ni mkulima maarufu Mzee Jackson Kibor, na mwandishi wetu Gabriel Kudaka alikuwa miongoni mwa wanaume waliohudhuria kongamano hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Sauti taanisi za wanabendi hawa zililenga kuiburudisha hadhira katika kongamano hili la kwanza la wanaume, lakini maneno kwenye muziki yaliashiria maadhila anayopitia mwanaume wa kizazi cha sasa. Msemaji baada ya mwingine wakaangazia kudidimia kwa nafasi ya mwanaume katika jamii.
What we are going through now is an identity crisis for the boy child, for the man.
Kuna mama wengine wazuri sana na kuna wale wabaya. Ameuza duka au nyumba ya ploti yako ameuza. Hiyo ndio njia mbaya unapokusa mama.
Matumizi ya mitandao ya kijamii aidha ililaumiwa kwa kuchangia baadhi ya changamoto zinazokumba wanaume na kuhujumu nafasi zao kama viongozi katika jamii.
Man is supposed to manage technology, but instead technology is managing our families. And the boy is busy with a phone, smartphone or a laptop. Mama is in the kitchen, but with a smartphone. And Mzee in the sitting room is also with a smartphone. So you look at each one of them, is a group of idiots.
Mzee Jackson Kibor alitoa wosia kwa vijana kuhusu matumizi ya mihadarati na ufisadi.
Pombe inaharibu watu, hata kama wewe ni kijana, usinyang'anya mtu mali yake, kwa sababu siku hizi watu anachukua vitu ya watu kiholela.
Waandalizi wa kongamano hili wanasema lengo lake sio kueneza taasubi ya kiume bali ni kusaidia wanaume ili waweze kukabiliana na changamoto zinazowakumba maishani.
Juu ya uongozi wa jamii, haswa kama baba ya watoto ama mume, uongozi kunaendaje ya kwamba siku hizi watoto wanaegemea mama haswa kwa mambo mengi.
Tumekuwa na bankers ametufunza jinsi ya kuchunga pesa, kutengeneza pesa. Tumekuwa na watu wa health ametufunza mambo ya magonjwa.
Gabriel Kudaka, NTV.